Watanzania wengi tunadharau choo, yaani choo vyetu vichafu sana, vichafu kweli, yani hatuthamini choo. Amesema hapa vizuri, choo ni sehemu ambayo bebi nadhani ametuambia chooni ni sehemu ambapo panatakiwa kuwa pasafi, ni sehemu pia ya kutulia, ya kureflect, na ikiwezekana ndiyo sehemu ya kuondoa stress. Choo. Seriously. But that time mindset zetu, attitude zetu, yani choo ni sehemu chafu. World Bank akasema kama hakuna choo, yani nyumba ambayo haina choo, mtu anapoteza kwa mwaka takribani masaa 58. Maana si hauna choo, unaenda kujisaidia wapi? Mboto unakumbuka sasa unaanza kutafuta leo unaenda kichaka gani? Kile kitendo cha kutafuta kichaka siku moja kila siku, kwa sababu lazima ufanye ile shughuli. Si ndio ile shughuli kila siku inafanyika? Yes, so 58, baby, you remember that data. 58 hours per year Mtanzania mmoja anapoteza, badala ya kwenda shambani, badala ya kufanya shughuli za ujasiriamali, anatafuta kichaka cha kwenda kumaliza haja zake. Tena nikasema mi wala sioni aibu, sisi watu wa pwani, sisi kwetu tulikuwa tunakimbilia tu baharini kule. Sisi watu wa Tanga ambao watu wa mwambao, Tanga, Lindi, Mtwara, Pwani, Dar es Salaam, kwa kweli ndio huko nakumbuka mambo yote tunamaliza baharini, basi mambo yanakuwa sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia lilikanivutia kama waziri wa afya, I have to take leadership katika kuhakikisha kwamba nyumba ni choo campaign is implemented, and then we come up with a positive outcome.